Baby, huyu ndo yule mgeni wetu ambaye nilikwambia atakuja.
Mm. Karibu sana mgeni. Tony, andaa mazingira mwanangu, mgeni ameshafika.
Yeah. Haya.
Kase, samani, tunataka kuongea kidogo pembeni. Samani.
Hapana, wewe kuwa na amani. Wewe jisikie huru kabisa kwa sababu huyu ni familia yangu pia. Kwa hiyo wewe unachotaka kuongea ongea tu, hata usijali.
Sawa, haina shida. Sasa unajua hii saa 8 muda huu waga sana huwa kuna mtu nampelekaga sehemu, kwa hiyo wacha nikamchukue nimpeleke anakoenda. Samahani, lakini ngoja tu niondoke.
Sikia boy, una haraka ya kwenda wapi? Na ndo kwanza umefika sasa hivi hapa. Wewe na huyu binti si unamdai huyu? Na bado hujapata haki yako. Sasa kwa nini una haraka? Wewe relax. Ingia kwanza ndani upewe haki yako ndo uondoke ndugu yangu. Wala usiwe na haraka.
Mimi haka sijawahi kumdai hata mia. Yaani katika mabosi zangu ambao hawana mbambamba ni Keti. Yaani ni tajiri ambaye hana longolongo kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu mimi niwaache, nadhani muda umefika kuendelea na kazi zangu zingine. Kwa elini eh.
Wewe Kavumba bwana, hebu acha drama zako. Nisikilize kwa makini. Hakuna kitu ambacho unakificha hawa hawakijui. Wanajua kila kitu. Wewe si unanidai? Si unataka kuipiga? Si ndio hivyo? Unanidai unataka kuipiga, karibu. Mimi nyumbani kwangu ndio hapa, karibu ipige. Twende.
Basi fresh. Mimi ngoja niseme ukweli. Oya, washikaji. Mimi ni mwanaume mwenzenu kabisa. Ndugu zangu, Kase amekula hela zangu kibao. Yaani amekula hela zangu nyingi sana na tumekubaliana mara ya mwisho kwamba nakuja hapa nyumbani kwake nakuja kupata haki yangu. Manake nakuja kula. Sasa nashangaa nafika hapa nakuta tena kuna mtu mwingine ananiambia kabisa hakuna mume, hakuna mtoto. Kwa hiyo mimi nashangaa nakuta hii hali. Kwa kiukweli mimi nikuja kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kwa sababu tu nimeona mazingira yangu na muda wangu naenda, mimi nimeamua family, yani nimesamehe kutoka moyoni kabisa. Hakuna mbaya. Kwa nini jamani?
Sasa je, mambo si hayo mwanangu. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Ndio maana tumekwambia kwamba mazingira tayari yameshaandaliwa ndani. Wewe unataka pige mzigo. Relax, ingia ndani, piga mzigo ndio uondoke ndugu yangu. Au unasemaje mwanangu?
Fresh. Hana baya.
Mambo si ndio? Ah, twende ukaichaka.
Fanya niache huko wewe. Wewe vipi wewe?
Tulia wewe.
Wewe si unajifanya unajua sana kukoroma. Haya sasa koroma mbele ya hao wanaume wenzio. Nisikilize kwa makini we mbwa. Yaani sio kila mwanamke unayemuona huko mtaani unaweza kumchezea chezea tu ovyo. Sisi wengine akili zetu zimeshapinda. Sijui unanielewa eh? Yaani popote utakapoiona hii sura, kimbia. Fanya kama umeona simba, unanielewa eh? Siku nyingine ukirudia, yaani sioni shida kukukata kiungo kimoja kimoja nikawapa mbwa au paka wakala. Shenzi pumbavu. Potea!
Jamani, yatawakuta na nyinyi jamani. Mimi mwanaume mwenzenu jamani.
Apotea.
Chafu nyanyuka. Naona bahati sana leo mpumbavu wewe. Wahadisie na wenzako huko. Na umempiga kidogo mwanangu. Yaani mimi nataka nimuoneshe adabu mbwa yule.
Shule inayofunza mema na mabaya.